Kunyamazisha kila sauti ya damu inayolia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hatufanikiwi kwa sababu kuna sauti ya damu inalia kwenye maisha yangu. Unapambana ufanikiwe kiuchumi, unatamani uolewe, hauolewi kwa sababu kuna sauti ya damu inalia kwenye hiyo familia. Haupati kazi kwa sababu kuna sauti ya damu inalia kutoka kwenye ardhi, ndiyo maana hupati kazi. Hauolewi sio kwa sababu sio mzuri, wewe ni mzuri sana, lakini kuna sauti ya damu inalia kutoka kwenye ardhi ya kwenu, ndiyo sababu hauolewi. Haupati kazi sio kwa sababu wewe hujasoma au wewe sio bora kuliko watu wengine, iko sauti ya damu inalia kutoka kwenye familia ya kwenu, ndiyo sababu haupati kazi. Roho ya ulevi inawasumbua, roho ya zinaa inawasumbua, watu wanatoa mimba, hakuna kufanikiwa kwenye hiyo familia kwa sababu iko sauti ya damu ambayo inalia kwenye huo ukoo, sauti ya damu inalia kwenye hiyo familia. Kwa hiyo familia hii watoto wakihitaji kazi hawawezi kupata kazi kwa sababu ya sauti ya damu ambayo inalia kutoka kwenye ardhi ama kwenye hiyo familia. Watu wanahitaji kuolewa, hawaolewi kwa sababu iko sauti ya damu ambayo inalia kutoka kwenye hiyo familia. Wanahitaji maisha mazuri, hawayapati kwa sababu iko sauti ya damu inalia kwenye hiyo familia. Kwa hiyo familia imepatwa na laana ama inafuatiliwa na laana, laana ya damu, laana ya kuto kufanikiwa, laana ya kuto kumiliki, laana ya kuto kutawala, kwa sababu kuna sauti ya damu ambayo inalia kwa hiyo familia. Ndio sababu familia nyingi hazifanikiwi. Umeokoka, hicho ni kitu cha kwanza, lakini sauti ya damu inalia pamoja na wokovu wako. Unakwenda kanisani, hicho ni kitu kingine, lakini sauti ya damu inalia kwenye familia yako. Inawezekana hicho kifo alichokufa James wewe hauhusiki. Inawezekana hicho kifo alichokufa Mariamu wewe hauhusiki, lakini ile sauti ya damu iliyomwagika inazuia nyinyi kufanikiwa, inazuia nyinyi kuolewa, inazuia nyinyi kusonga mbele, inazuia nyinyi kupiga hatua, inazuia nyinyi kuwa na mabadiliko. Mnatafuta kwa kutumia gharama kubwa sana, lakini vitu vinapotea kirahisi kwa sababu sauti ya damu inanililia kutoka katika ardhi. Hiyo sauti ya damu inalia kutoka kwenye ardhi, inalia inasemaje? Hataolewa. Inalia inasemaje? Hatapata ndoa. Inalia inasemaje? Hatafanikiwa. Inalia inasemaje? Hatapata cheo kazini. Inalia inasemaje? Inawezekana wewe hauhusiki kwenye kifo hicho. Inawezekana waliofanya tukio ni watu wengine, lakini anateseka mtu mwingine. Maombolezo, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, lakini baba zetu hawapo, lakini sisi tumebeba maovu, tumebeba laana. Sauti ya damu inalia, imekuwa ni laana kwenye ndoa, imekuwa ni laana kwenye familia, imekuwa ni laana kwenye uchumi, imekuwa ni laana kazini, imekuwa ni laana tunapotembea. Tunamtumikia Mungu lakini tunatembea na laana. Tunatoa kanisani lakini tunatembea na laana. Tunaenda kazini lakini tunatembea na laana. Ndio maana familia nyingine unashangaa vifo vya ghafla vinatokea. Kwa nini? Sauti ya damu. Sema amen. Anapokufa mtu kwenye familia ya kwenu, usichukulie ni kitu cha kawaida, ndugu yangu, hautatoboa kwenye maisha. Amekufa kufaje? Amekufaje? Je, ni wakati wa Bwana umefika ndo Mungu akamuondoa, ama ni watu wamemuondoa? Watu wamekatisha uhai wa watu kwa njia ya ajali, kwa njia ya ushirikina, kwa njia yoyote ile.
Mkamwaga damu kwenye hiyo familia, hata kama wewe haujahusika, tayari laana imeingia kwenye familia, na laana ni kinyume cha baraka, na laana ni kinyume cha mafanikio. Utafanikiwaje ikiwa hii damu ya James inalia? Mwili wa James umekufa, damu ina uhai, damu inalia. Wewe unataka kufanikiwa kwenye ndoa, damu ya James inalia, damu ya James inanung'unika. Kaini alipouawa, vile Abili alipouawa na Kaini, Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, we Kaini njoo, mbona damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi? Kumbe damu ina uwezo wa kuongea, kumbe damu ina uwezo wa kuzungumza. Wameniua ili wafanikiwe. Hakuna atakayefanikiwa kwenye hii boma, iwe amehusika ama hajahusika, hakuna atakayefanikiwa. Hakuna mtu ambaye maisha yake yatageuka, kwa sababu damu inalia. Kifo alichokufa yule mtu ndicho unaweza ukafa wewe. Aya. Sema amen.
Amen.
Damu inalia. Aha, damu inalia. Iwe mtu amekufa kwa njia yeyote ile ambayo si ya kimungu, Biblia inasema damu inalia. Mtu anaweza kafa, lakini ile damu kwa sababu ina uhai, Biblia inasema damu inanililia mimi kutoka katika ardhi. Ndio sababu watu wa leo maisha yao magumu, kwa sababu kwenye familia zao damu zimemwagwa. Kifo cha ghafla ni kifo cha namna gani? Wewe unaweza ukakielezea kifo cha ghafla? Amnaga kifo cha ghafla kwa Biblia, amna kifo cha ghafla. Ukisoma Biblia vizuri, unasema Ibrahimu akafa katika uzee mwema. Watu wanatakiwa wafe wakiwa wazee, tena uwe na uzee mwema, lakini sio unakufa unakuwa kijana. Umekufa na miaka 30, unakufa na miaka 40, umekufa na miaka 60, umekufa na miaka 20, alafu tunaenda makaburini pale tunasema jina la Bwana libarikiwe. Wachawi wamemuua mtu, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana ametwaa, Bwana hawezi akatwaa. Kijana wa miaka 40, kijana wa miaka 30, kijana wa miaka 60, ni wachawi wamemuua, ni washirikina wamemuua. Kwa ile damu iliyomwagika inalia, inazungumza, inasema ukoo hakuna atakayefanikiwa kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa, kwenye uchumi wao, na kile kifo ambacho wameniua mimi ili wao wafanikiwe, kizazi chao hii damu iwafuatilie, ukoo wao hii damu iwafuatilie. Unashangaa yule kijana amekufa na ajali, anatokea mwingine anakufa na ajali, anatokea mwingine anakufa na ajali, anatokea mwingine anakufa na ajali. Ni kwa sababu damu inalia, na ile ni damu ya ukoo wa kwenu. Ile damu inatembea kwenye ile familia, inatembea kwenye ile ukoo. Hakuna atakayefanikiwa. Ukishika pesa, pesa itatawanyika kwa sababu damu inalia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani atafanikiwa? Nani maisha yake yatabadilika? Damu inalia, damu inalia. Unasema mimi ninajua nitafanikiwa. Utafanikiwaje? Utafanikiwaje? Unafanikiwaje? Unaitwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unafika kwenye msiba, unaambiwa huyu kijana amepata ajali, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Ametoaje? Ametoa kijana wa miaka 20, ametoa kijana wa miaka 30, ametoa kijana wa miaka 40. Amemtoa akampeleka wapi? Akampeleka wapi? Vifo vingi leo watu wanauawa na wachawi, tunasema Bwana ametoa.
Watu wanauawa na washirikina, tunasema Bwana ametwaa. Ndio sababu wewe ukijua Bwana ametwaa, hiyo laana itakutafuna, itatafuna kizazi chako, itatafuna maisha yako, itatafuna watoto wako. Ndio sababu familia nyingi, ndio sababu koo nyingi hazifanikiwi, kwa sababu damu inalia, na hiyo damu ilimwagika kwenye ardhi, hiyo damu inalia. Hata kama mtu alikufa kule Singida, lakini ni ndugu yako, alienda kusoma Singida, akafia Singida, lakini ni wa ukoo wa kwenu. Ile damu haijamwagika Singida, imemwagika kwenye ukoo, imemwagika kwenye familia, na kwa sababu imemwagika kwenye familia, ile damu itakuwa inazungumuza, inazungumuza ikitafuta mmoja baada ya mwingine, inazungumuza ikitafuta mmoja baada ya mwingine. Usimtu asife tu, alafu watu wakasema Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana linabarikiwaje wakati huyu mtu maisha yake yamekatishwa, wakati huyu mtu hajamtumikia Mungu, wakati huyu mtu alitakiwa aendelee kuifanya kazi ambayo Mungu alimuitia hapa duniani? Sikiliza nikwambie, kila aliyeumbwa akaletwa duniani amekuja kwa makusudi ya Mungu, na kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndo kikasababisha wewe uwepo mahali hapa. Kwa hiyo unapokufa na miaka 20, unapokufa na miaka 30, unapokufa na miaka 40, sio kifo cha kimungu. Inamaanisha kuna wachawi au washirikina au madhabahu ya ukoo kwenu imekatisha maisha yako. Kwa hiyo wale waliokatisha uhai wako, ile damu ikamwagika, itawasumbua wale na itasumbua ukoo ama familia. Sema amen. Ndio sababu lazima ufuatilie ukoo wa kwenu, uone nini kiliwahi kutokea. Sema amen. Ndio maana kuna koo nyingine hautakiwi uoe kwenye huo ukoo ama hutakiwi uolewe kwenye huo ukoo, lakini kwa sababu nyinyi mnakutana mjini, mnapendana mjini, na mkishapendana mjini hakuna kuchunguzana. Ni lazima uliyempenda ufuatilie kwenye ukoo wa kwao, huwa kuna shida gani kwenye familia ya mume wangu, kuna shida gani inawasumbua kwenye familia ya mke wangu, kuna matatizo gani yanawasumbua. Mwingine anasumbuliwa na roho ya ulevi, lakini roho ya ulevi ilikuwepo kwa babu yake, babu mzaa baba yake, alafu ile roho ikaja kwa baba yake, alafu ile roho ikaja kwake, na kwa sababu anaendekeza ile roho inakuja kwa watoto wake, watoto nao wanakuwa walevi kama baba yao. Laana. Kuna vitu ni lazima ufuatilie. Inawezekana ni laana ya kwenye familia ya kwenu, inawezekana iko damu ilimwagika, na damu ikimwagika inalia, na kwa sababu inalia, kuna roho zinaachiliwa, roho za ukahaba, roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za kila aina za kukataliwa, roho za kutokufanikiwa zinaachiliwa kwenye uzao, zinaachiliwa kwenye hiyo familia. Ndio sababu unakuta familia nyingi wameokoka, lakini wanang'ang'ana sana kwenye swala la mafanikio. Wameokoka lakini wanang'ang'ana sana kwenye swala la ndoa. Wameokoka lakini wanang'ang'ana sana kwenye swala la uchumi. Kwa nini? Kwa sababu iko damu ilimwagika, na kwa sababu ile damu inalia, imekuwa laana kwenye hiyo familia, imekuwa laana kwenye hiyo ukoo. Hiyo damu inayolia kwenye ukoo wa kwenu unazungumza nini? Hiyo damu inayolia kwenye familia ya kwenu inazungumza nini? Hata ulewa. Mwingine anasema mimi kama damu ilimwagika, mimi hainihusu, walioua ni wajomba. Aya, wewe ni ukoo gani? Ni kweli wameua wajomba, ukoo wenu unaitwaje? Sababu ile damu itafuatilia kizazi. Kuna watu wameuawa kwenye hii familia, wanauawaje?
Maisha ya mtu yanakatishwaje? Alafu tunahubiri leo, Bwana ametwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ujinga tu, hmm? Mtu kafa mlevi, mtumishi unaitwa kuzika, alikuwa ni kijana mwema. Sema alikuwa mlevi, kilichomuua ni pombe. Alafu wafundishe walio hai kwamba pombe sio chai. Yaani ukisema ni alikuwa mwema, mwema vipi sasa? Alikuwaje mwema? Kwa hiyo kwa nini watu wafanikiwi? Laana ya familia, laana ya ukoo. Ninapoongea hivi, piga picha maisha ya kwenu, piga picha ukoo, anza kufuatilia ukoo wa kwenu. Kwa nini ufanikiwi? Ni damu ya namna gani inalia we usifanikiwe? Namna gani inalia maisha yako yasibadilike? Damu ya ndugu yako inanililia. Tena Habili anaambiwa, Kaini anaambiwa, damu ya ndugu yako inalia. Watu wameua ndugu zao, damu inalia, na ile damu inasema hafanikiwi, hafanikiwi. Si wameniua? Hakuna kwenye hiyo boma atakayefanikiwa. Roho inapotoka ile ya mtu, mambo yanakuwaga ni mengi. Mwili huu unaweza ukafa, huu mwili unaweza ukafa kabisa, na watu wakauzika pale, wakauzika kabisa, mwili ukafa, ila ile damu, Biblia inasema uhai wa mwili uko katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili upo kwenye damu. Kwa hiyo damu inapomwagika kinyume na utaratibu wa Mungu, Mungu mwenyewe anafuatilia, kwa nini hii damu imemwagika? Ndio maana Habili alipokufa Mungu alifuatilia, akamwambia Habili, Kaini, damu ya ndugu yako mbona inanililia mimi? Kutia kinyume na maisha yetu, ile damu ikanyamaze kimya. Nifanyeje fanyeje? Ile damu iliyomwagika inatufuatilia, inasababisha watu wanapata ajali, inasababisha watu hawakai kwenye ndoa, inasababisha watu wanakuwa walevi, inasababisha watu wanapoteza maisha. Ukoo wa kwetu, ili kunyamazisha ile damu inayolia kwenye familia ya kwetu, nifanyeje? Fanyeje? Karamasaka. Sema amen.